Mtazamaji wa NYTV, niko na MC Luvanda. Ni MC mmoja maarufu sana. Tunatamani kusikia vitu vingi kutoka kwake. Ni mmoja ya mtu ambaye pia alikuwa ni mtoa mada hapa. Wanawake wamekuja kunolewa katika semina ya mwanamke wa shoka. Tuanzie hapa MC. Natamani kujua, nikizungumza mtu sio mwanamke, nazungumzia mtu aliyefanikiwa ni mtu wa namna gani?
Mtu aliyefanikiwa ni yule mtu aliyetimiza malengo yake. Kwa kama mwanafunzi akimaliza la saba, kama ndio ilikuwa malengo yake, amefanikiwa kwa level yake. Kwa hiyo mafanikio mara nyingi ni relative, ni inategemea wewe umetaka kufanya nini. Kwa mfano kama ulikuwa unataka kufika mjini na umefika, umefanikiwa. Kama ulitaka kuanzisha biashara na umeweza kuianzisha hiyo biashara, basi umefanikiwa. Kama ulitaka kujenga nyumba na umemaliza, tunasema umefanikiwa. Kwa hiyo hiyo ni maana yake, kwa maana ni relative. Lakini mafanikio pia katika corporate level tunasema kwamba yawe ni 360. Mtu ambaye amefanikiwa, ametimiza malengo yake kiafya, ametimiza malengo yake kimahusiano, ametimiza malengo yake kikazi, ametimiza malengo yake kibiashara na kiafya pia. Kwa sababu unaweza ukawa na majumba, una magari, lakini kama una afya mbovu, then kwa namna moja nyingine kuna kasoro hapo. Lakini pia unaweza ukawa na afya nzuri lakini huna nyumba, huna gari, unatembea kwa miguu, unakuwa kero kwa watu. Hiyo pia ni tatizo. Unaweza ukawa pia na kila kitu unachokiona dunia ambayo unasema ni mafanikio, lakini unagombana na watu kila siku. Pia tunasema sio mafanikio mazuri.
Unafikiri ni vitu gani ambavyo vinatupelekea watu kushindwa kufikia yale malengo ambayo tumeyawekea? Pengine mtu anaweza akawa labda akasema labda pengine nikipata kazi bwana, nitafanya vitu fulani. Anapata kazi, anapata zile fedha ambazo alikuwa anazitamani kuzipata, alafu mwisho wa siku bado anaishia pale pale.
No, mafanikio sasa ni mchakato au kutimiza malengo ni mchakato mkubwa sana, na unaongozwa na tabia ambazo tunazitekeleza kila siku. Unajua tabia ni vitu ambavyo tumezoea kuvifanya kila siku mpaka imekuwa hatufikirii tena, inakuwa ni automatic. Kwa mfano wewe kamuulize mzazi wako, ulivyokuwa mdogo ulikuwa unaweza ukaenda sebuleni huna nguo. Wewe mwenyewe unaona fresh tu, lakini mzazi anakuambia, "Ah, we rudi ndani, kafiche hiyo. Vaa, vaa." Lakini leo asubuhi huwezi kuamka ukasema sijui leo nivae nguo au nisivae. Huwezi kufanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu umevaa nguo muda mrefu mpaka imekuwa tabia yako, unafanya kwenye automatic. Kwa hivyo ndivyo ilivyo na malengo. Malengo, unapopanga malengo yanahitaji uwe na tabia mpya za kukusaidia kutimiza malengo. Zile tabia ukizirudia mara kwa mara zikiwa sehemu yako, malengo kutekelezeka ni rahisi. Tatizo ni kwamba tunaweka malengo lakini tunasahau kwamba anayetakiwa kuyatekeleza hayo malengo ni wewe. Na ili wewe uweze kutekeleza hayo malengo lazima uwe na tabia fulani. Sasa zile tabia zile ukikosea zile tabia ndio unashangaa malengo yako hayatimii. Kwa kama wewe labda nitoshe kwanza hapo, maana nikiendelea naweza kafungua faili lingine.
Kati ya vitu ambavyo vinawafelisha wengi ni mambo ya budgeting. Hebu tuambie, vijana wanaokutazama sasa hivi ambao wanatamani labda wafikie pale ambapo MC Luvanda alipo sasa hivi, ni nini afanye nini? Nidhamu ya fedha ipoje, iweje? Nidhamu ya kazi iweje? Pengine nimeshindwa kufikia pale nilipotamani kufikia, lakini labda sijawa na nidhamu fulani kwenye eneo fulani.
Yeah, mimi nafikiri jibu umelitoa hapo, nidhamu. Mafanikio yote yanahitaji nidhamu. Nidhamu ni ile hali ya kufanya kitu ulichosema utakifanya hata baada ya mzuka kukuisha. Unajua kuna mtu akiamka anasikia mzuka. Mimi mwaka huu lazima nianzishe biashara. Ule ni mzuka tayari unao. Sasa kitakachokusaidia kuanzisha biashara ni nidhamu. Sababu mzuka una tabia ya kushuka. Lakini ukiwa na nidhamu ya kufanya kila kitu kila siku, unafanya kitu kidogo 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 kidogo, unaweza kufanikiwa. Kwa sababu wanasema mji wa Roma haukujengwa kwa siku moja, mji wa Dodoma haukujengwa kwa siku moja, Dar es Salaam ni jiji lakini haijajengwa siku moja. Kwa lazima ujifunze kujenga vitu kidogo kidogo, kuwa na nidhamu. Na nidhamu ni pain, ni maumivu. Sasa lazima katika ulimwengu huu ukubali uishi maisha, uishi ni maumivu ya nidhamu au upate maumivu ya masikitiko. Majuto ni mjukuu. Kwa hiyo lazima hayo yote ni maumivu, lazima tuyapate. Ukiweka nidhamu kuna maumivu yake, lakini pia usipokuwa na nidhamu kuna maumivu yake. Yeah.
Kwa hiyo kwa ujumla tuseme, ili niweze kufanikiwa nifanye nini?
Kuna vitu vingi sana, hakuna kitu kimoja. Ili uweze kufanikiwa kuna vitu zaidi ya hata 10,000.
Vile vikubwa vikuu.
Cha kwanza utambuzi. Jitambue ni nani na unataka kufanya nini. Huwezi kufanikiwa kwenye kila jambo, yani wewe kuwa champion kwenye kila kitu.
Okay, kama wewe ni mtangazaji na unataka kuwa mtangazaji bora, basi lazima ujitambue kwa mimi nataka kuwa mtangazaji bora. Kwa sababu huwezi kuwa mtangazaji bora, kuwa mchezaji bora wa mpira, kuwa askari bora, kuwa si nani, sasa wewe utakuwa jack of all traders and master of none. Kwa lazima ujitambue wewe ni nani na unataka kufanya nini kwenye haya maisha. Cha pili, ukishakuwa na hiyo ndoto lazima uwe determined. Kuwa determined ni mtu ambaye ametia nia. Tia nia kwamba mimi nataka kufanikiwa katika utangazaji. Lije jua, lije mvua. Kwa mfano hapo unanifanyia interview, jua linawaka. Unataka interview yako itoke vizuri, si ndio? Kwa hiyo lije jua, lije mvua, mimi wala lazima tumalize interview yetu. Hayo ndio mafanikio yenyewe. Kwa hiyo lazima ujue kukaza, kutia nia na nia yenyewe ukaze. Cha tatu, lazima uwe na marafiki ambao watakusaidia. Mwenyezi Mungu alivyotuumba sisi, ametuumba kwa namna ambayo hatuwezi kufanikiwa sisi wenyewe. Tunatakiwa tusaidiane. Wewe sasa hapa unanifanyia interview, lakini nyuma hapa kuna kameramani. Uwezi wewe umeshika tena kamera unanioji, itakuwa ngumu. Tukitoka hapo kuna mtu anatakiwa kwenda kuedit. Kwa hiyo mafanikio ndivyo yalivyo, ni teamwork, ni muunganiko. Okay? Cha mwisho kabisa, mtegemee Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yeye ndo aliyekuumba, yeye ndo anatakiwa anajua assignment yako hapa duniani, unatakiwa kufanya nini. Kwa hiyo muombe Mungu akusaidie. Kuna vitu ambavyo wewe unaweza kuvifanya, kuna vingine huwezi kuvifanya, anaweza Mwenyezi Mungu peke yake. Kuamka asubuhi, unaweza kuamka lakini lazima uamshwe.
Na anayekuamsha wa kwanza ni Mungu.
Mwenyezi Mungu mwenyewe anakupa uzima. Wewe unawajibika kula vizuri, kufanya mazoezi, ila uhai ni wa Mungu. Unaweza kufanya mazoezi ukala vizuri, likaja gari kukugonga. Kwa hiyo sasa kukugonga ndio Mwenyezi Mungu pale anazuia gari usigongwe, unazuia usipate hiki, Mungu akusaidie. Kwa hiyo Mungu ndio mtu ambaye anaweza kutufanikisha sisi kwenda beyond vitu ambavyo tunavifanya vya kawaida.
Kuna mtu ambaye anasema bwana, natamani kufika pale MC Luvanda alipo. Yaani kufanya vile ambavyo vitu ambavyo unavifanya sasa hivi. Unafikiri wewe unamwambia ni vitu gani ambavyo ulivi target sana kwenye kufikia zile ndoto zako?
Ndo hivyo vitatu vinne nilivyokuambia. Hivyo ndo, yani hiyo inaitwa nini? Inaitwa principle au kanuni. Kanuni ni kama funguo, unaingia tu pa kufuli inafunguka. Kwa hiyo na siwezi kuieleza kwa dakika moja, lakini niseme tu kwamba ni awareness, kujitambua. Watu wengi wanatamani mimi nataka niwe MC kama wewe bwana, umeni inspire sana, lakini je, kweli Mwenyezi Mungu akuumba ili uwe MC? Labda wewe
Kujitambua kwamba wewe ni nani.
ni nani? Hiyo muhimu sana. Wewe ni muhimu sana. Unaweza kukurupuka leo unataka tu kuwa mtangazaji kwa sababu umeona watangazaji wanakuwa maarufu. Kila wakati ndio anaonekana kwenye TV na kila kitu. Lakini lazima ujue kwamba mimi je, nimeitwa kuwa nani? Ukishaanza kujua hilo dadangu, vingine vyote vinafuata. Yes.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Nikushukuru sana, nikutakie majukumu mema pia kwenye kazi yako.
Asante sana.
Yes, mtazamaji, hapa niko na mheshimiwa mbunge, huyu alikuwa ni mbunge mstaafu katika jimbo la Nkenge katika mkoa wa Kagera. Mama, shikamoo.
Marahaba, habari za leo?
Nzuri kabisa, pole na majukumu.
Tunamshukuru Mungu.
Asante. Naomba tukufahamu vizuri kwa ambaye hakufahamu kwa sasa hivi ambaye anatutazama.
Okay, jina langu naitwa Assumpta Mshama. Nimekuwa mbunge wa jimbo la Nkenge kutoka 2010 mpaka 15. Nimekuwa DC wa mkuu wa wilaya Kibaha toka 2015 mpaka 20. Nimekuwa mwenyekiti wa UWT wilaya ya Misenyi kwa vipindi viwili miaka 10. Kwa hiyo leo ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la maendeleo ya wanawake Tanzania na ndo mwanzilishi wa shirika hilo. Kwa hiyo kwenye hii mwanamke wa shoka nimealikwa tu kama mtoa mada, na mada yenyewe ilikuwa je, kwa nini vikundi vinaanguka? Kwa nini vinavunjika? Kwa nini vikundi vinashindwa kuendelea? Kwa hiyo nilikuwa naeleza sababu kwa nini vinaanguka na tufanye nini ili tuweze kuendelea.
Okay. Historia yako inavutia, umekuwa na uongozi mara nyingi sana. Pengine tuambie siri, nini ubora wa kuwa kiongozi, nini siri ya kuwa kiongozi bora, na pengine ambaye anatutazama sasa hivi pengine atatamani na mimi nipitie kwenye zile njia ambazo mama yetu alipita na mimi nifike pale.
Siri ya uongozi kwanza ni kujiamini, kuwa jasiri na kuamini unachokifanya. Ukiamini unachokifanya, hicho unachokiamini ukakifanya, basi kile kitakuongoza katika kuwa kiongozi bora. La pili, kusikiliza watu. Watu unapowatendea, je, wanaridhika? Kusikiliza. Yaani kuna ile kusema mimi sijali na mradi mimi ni kiongozi, hapana. Ili uwe kiongozi bora na kiongozi mzuri na kiongozi wa kukumbukwa ni yule kiongozi ambaye Anasikiliza na anatenda sawasawa na taratibu na kanuni zinavyoelekeza.
Sasa hivi tuko na utawala wa juu kabisa, mama yetu Samia Suluhu ambaye anatuongoza. Unaweza ukamdefine vipi mwanamke? Mwanamke ni mtu wa namna gani? Ukiangalia sasa hivi katika sekta mbalimbali sasa hivi wanawake wanaongoza.
Kwanza nataka niwaambie tangu zamani mwanamke alikuwa kiongozi. Hebu nikupe tu kidogo kuhusu, nitaanza tu kwa dini zetu. Watu wengi hawajui historia. Mwanamke tangu zamani Mungu alikuwa amempa nguvu. Ukiangalia Yesu Kristo alipokufa, mtu wa kwanza kwenda kaburini na kuwapasha wengine habari alikuwa ni mwanamke. Unanielewa vizuri? Kwa tangu mwanzo mwanamke amepewa nafasi na Mungu, ni sisi tu wenyewe tumekuwa hatujui hiyo nafasi yetu. Sasa kitendo cha namna hiyo, ukimwona leo Tanzania inaongozwa na mwanamke, tunarudi kwenye historia. Neno mara nyingi watu wanasema ukiona mafanikio ya mwanamume nyuma kuna mwanamke. Umenielewa vizuri? Mwanamke kumbe ndiye anayeweza kusukuma mwanamume akafanya vizuri. Kwa hiyo kwa namna nyingine nataka nikwambie sasa hivi tunaweza tukawa unaona mawazo tofauti, lakini nataka nikwambie tukimpa wakati Mheshimiwa Samia anaweza kufanya maajabu kuliko hata ya wanaume. Tatizo kidogo tu la wanawake ni tulikuwa huko nyuma hatuamini mwanamke, lakini Mungu ameamua kutuonyesha. Nimekwambia mimi nilikuwa mbunge mwenye kula nyingi kuliko mbunge yeyote aliyeingia bungeni mwaka 2010. Namba moja nilikuwa mimi Assumpta Mshama 2010. Na watu walikuwa wanasema unawezaje kuongoza jimbo na nini. Nimekuwa mbunge mwenye mafanikio makubwa hata leo katika jimbo. Kwa hiyo najaribu kusema kwa kitendo hiki tulichopewa neema hii, mwanamke akawa rais, sisi tunachotakiwa ni kumuinua, ni kumwambia unaweza, endelea, tuko nyuma yako. Wanawake ni jeshi kubwa, lakini na sisi wanawake tusipoongea, na unajua mwanadamu ni ile anavyosikia. Unasikia nini? Kadi tutakavyomsikizisha kwamba anaweza, kumtia moyo, nataka nikwambia anaweza kufanya maajabu kuliko mwanamume. Kwa hiyo tunachotakiwa wanawake tushikamane, tumtie moyo, tumwambie unaweza, yes you can, you can, you can. Yani nataka nikwambie tutakuja kupata majibu ambayo hapo nyuma hayakuwepo. Nakumbuka mwanamke ana ile alipewa kitu cha kubeba mimba. Anajua uchungu wa mtoto, anajua kuumiza mtu inakuwaje. Kwa hiyo kile kitendo tu cha kuwa mama kinamfanya afanye zaidi. Na kwa maana nyingine, wanawake wengi, natoa shime, natoa wito, jiaminini. Trust on you. Yani wewe mwenyewe kwanza ukijiamini, wanaokuja nyuma lazima watakuamini. Lakini usipojiamini, na wanaotoka nyuma hawatakuamini. Kwa hiyo tunachotakiwa ni wanawake tuaminiane, tutiane moyo, tutashinda. Lakini ni sawa tu kama kila siku nitasema uwezi, uwezi. Utaweza kweli? Maana maneno tunayokiri yanaumba. Kwa hiyo tumuumbie kuweza, tumuumbie kushinda, tumwambie mama unaweza. Nakumbuka yeye sio waziri wa fedha, sio wa barabara, sio waziri sijui wa ulinzi. Yeye huko kote ameweka watu watakaofanya ashindwe ni watu, na sio kwa sababu yeye ni mwanamke. Kwa hiyo kushindwa kwa mtu yeyote ni yeye kushindwa either strategy au watu ulionao au wewe mwenyewe kutojiamini. Lakini ukijiamini ukawa na watu sahihi, kushinda ni lazima.
Tukimzungumzia mwanamke wa shoka, ni mwanamke ambaye anatakiwa aweje?
Okay, tukiongelea mwanamke wa shoka, kwanza ni mwanamke anayejiamini, mwanamke anayejua kutumia fursa. Ameiona fursa, anaidaka, anakimbia nayo, anaendelea. Na ni mwanamke ambaye ajutii. Sikiliza, ukiangalia yule mtu wa kutengeneza umeme, hizi taa, alianguka mara 1999. Zote hizo alianguka. 1998. Ya 1999 ndo akawini kutengeneza balbu. Kwa hiyo mwanamke shida yake ambaye alizaliwa naye na ni maumbile, akitikiswa tu kidogo anaporomoka. Lakini ikiwa mwanamke jasiri, mwanamke wa shoka, unapigwa unainuka, vitumbua vimeleta hasara, unakimbia kwenye mchicha, mchicha hujaota vizuri, unakimbia kwenye mboga mboga. Mboga mboga zimekusumbua, unasema labda vitumbua. Ukiangalia pale kwenye mtaa wetu, naona kabisa inauzwa vitumbua, chapati, lakini maziwa ya chai.
Wewe ukaweka maziwa ya chai. Unatumia fursa kuweza kufanya mambo ambayo yanaweza kufanya uwe tofauti na wanawake wengine. Kwa hiyo ndio mwanamke wa shoka anavyotakiwa.
Asante sana. Mama, nikushukuru sana.
Asante sana. Asante, asante. Mungu akubariki sana.
Asante.